Ndio tutakuwa tunajadili nini? Kwa hiyo kitunze kikutunze. Kule wenzetu mkoa wa Kilimanjaro, mtu yeyote anayechafua chanzo cha maji faini yake ni kubwa sana. Nimeambiwa tu kunawa uso kwenye chanzo cha maji ni shilingi 50,000. Yaani ule mto unauona pale tulipopita leo pale, ukifika ukainama ukachota maji kwa mikono ukajiosha nini uso, ukionekana ni elfu ngapi? Na leo wenzetu wana maji na maji yao ni masafi. Mizaa mizaa hii mnayoifanya mto Tirina pale mnauona sasa hivi diwani analalamika kuna mtu amesombwa na maji eh? Mwambie aje apite mwezi wa 8 hapo tuone kama atasombwa na maji. Ukienda mwezi wa 8 unasombwa na maji? Unakuta maji pale.
Aliweza kutuletea shilingi milioni 505
Ule mto ulikuwa na maji mwaka mzima. Mto Tirina mimi nimeuona mara ya kwanza mwaka 88.
kupitia kodi na tozo mbalimbali.
Ulikuwa ukauki. Sasa hivi kwa nini unakauka?
RUWASA makao makuu ameweza kuongezea hiyo inayobaki kutengeneza hiyo 900 sijui na 200 na ngapi.
Mmefyeka miti milima ya Kibancha, mmefyeka miti kote huko. Kwa hiyo ndio maana mtu unafanya nini?
Kwa kimsingi hata wewe umetuma, kama ulituma hela kwa M-Pesa na ya kwako imo.
Kwa mtu yeyote anayekata mti kwenye chanzo cha maji ni adui wa kijiji.
Sasa unaendaje kuharibu kitu ambacho umekilipia mwenyewe?
Kwa Kiingereza anaitwa the public enemy, ni adui wa umma.
Tumeelewa? Nani mara ya mwisho amemtumia mtu hela kwa simu? Yupo hapa?
Wengine hata jana mmetuma, si ndio?
Ni adui wa nini?
Na wewe kamekatwa hata kama ni shilingi 10, sawa.
Kwa hiyo nyie msiendekeze hata ukiwa na hasira. Kwanza unikomeshi mimi.
Tanzania na watu milioni 60, ikikatwa shilingi moja moja ni shilingi ngapi?
Huwakomeshi wote walioko hapa. Wote ni waajiriwa, huyu yuko Mugumu, yuko wapi, hachoti maji pale.
Milioni 60. Ili kufikisha hizi 400 si shilingi 5 5. Unayechota maji ni wewe na familia yako.
Kwa hiyo tumechangia shilingi 5 5 10 ngapi, imepatikana nini?
Kwa hiyo naomba chanzo cha maji tukitunze, ndoo ya kwako iko humu ndani.
Sasa mwenyekiti, ulikuwa unakimbia mvua imeisha.
Kwa hiyo ni wasihi tuyalinde hayo maeneo.
Nikurudishe sasa umalizie uliokuwa unataka kusema.
Baada ya kusema hayo mengi ambayo yamewachosha na kuwaudhi,
Sio unaogopa mvua imeisha. Aliweza kutuletea shilingi milioni 505
naomba niseme sasa ya kuwafurahisha. Kupitia kodi na tozo mbalimbali, RUWASA makao makuu ameweza kuongezea hiyo inayobaki kutengeneza hiyo 900 sijui na 200 na ngapi. Kwa kimsingi hata wewe umetuma, kama ulituma hela kwa M-Pesa na ya kwako imo. Sasa unaendaje kuharibu kitu ambacho umekilipia mwenyewe? Tumeelewa? Nani mara ya mwisho amemtumia mtu hela kwa simu? Yupo hapa? Wengine hata jana mmetuma, si ndio?
Hata leo.
Na wewe kamekatwa hata kama ni ka shilingi 10. Sawa? Tanzania na watu milioni 60. Ikikatwa shilingi moja moja ni shilingi ngapi? Milioni 60. Ili kufikisha hizi 400 si shilingi 5 5 tu. Kwa hiyo tumechangia shilingi 5 5 10 ngapi, imepatikana nini? Ndoo ya kwako iko humu ndani. Kwa hiyo ni wasihi tuyalinde hayo maeneo. Baada ya kusema hayo mengi ambayo yamewachosha na kuwaudhi, naomba niseme sasa ya kuwafurahisha. La kwanza, hili litawafurahisha sana. Serikali ya kijiji, ninataka sasa naanza kusema ya kufanya nini? Ya kufurahisha. Kabla ya mwisho wa mwezi huu, najua mradi huu tunakabidhiwa mwezi wa 7, lazima mniletee barua zinazoonyesha mmetengeneza mkakati wa kudhibitiana wenye sheria ndogo ya kudhibiti chanzo cha maji yenye faini na adhabu ya wale watakaokichezea. Hilo halijawafurahisha? Sawa jamani? Kabla ya mwezi huu haujafanya nini? Haujaisha. Nataka nizijue ili siku nikipita hapa mtu akilalamika, mimi nimeenda serikali ya kijiji wamekamata mbuzi wangu. Kwani ulifanya nini? Nilikata mti kwenye nini? Kwenye mto. Nakuuliza walikamata mbuzi wangapi? Wawili. Wangelikamata ng'ombe kabisa. Sitakuwa tumemalizana. Hilo la kwanza. Na ikumbukwe kwamba kuharibu chanzo cha maji ni kosa la jinai. Sio tu kukiuka utii kwa mkuu wa nchi, ila ni kosa la nini? La jinai. Kwa hiyo yule bwana pale mwenye miwani mikubwa kama ya kwangu, anaitwa Victor huyu, anaweza akakushughulikia kwa sheria ya mazingira. Huyu bwana mwenye kizibau anaweza akakushughulikia kwa sheria ya maji. Mimi nitakushughulikia pamoja na dasi wangu kwa sheria ya nini? Ya kukosa utii kwa mkuu wa nani? Wa nchi. Sasa sio lazima kwamba ukose utii, unaweza ukakosa tu utii, tutakutendea haki. Unaona, kwenda gerezani nayo si ni haki? Sawa eh? Ila sio sehemu nzuri sana ya kwenda, sababu huyu jamaa wanalima sana mahindi. Sasa anaweza akaongeza ukubwa wa nini? Wa shamba. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo tunaomba tupate sheria ndogo ndogo mtakazoziweka na mtazipeleka halmashauri na zitapitishwa na madiwani, na diwani wenu huyu hapa.
Na yeye ataenda kuzitetea. Sasa kuna wengine zikitengenezwa sheria wataanza kumshutumu yeye kwamba amezitengeneza afu watamnyima kura. Sasa hao mimi nitashughulika nao. Si ndio? Sasa kwa nini mnyime kura mtu anawaletea maji? Nyie mnataka diwani asiyeleta maji? Kuna madiwani mmekaa nao hapa miaka kadhaa, nilikuwa nawaongoza. Kila siku walikuwa ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Sasa hivi mnasikia wanagombana? CCM oye.
Oye.
La pili ambalo litawafurahisha zaidi, serikali za vijiji mkakae na wananchi wote wenye maeneo ambayo mabomba ya maji yanapita, mwaeleze kwamba tunahitaji maji kama wewe utakavyoyapata kwenye shamba lako na mwenzio afanye nini? Apate, hapata kuwa na fidia hata ya senti. Sawa sawa. Anayesubiri fidia tutakutana naye kwa Mungu, atanishtaki na mimi nitajieleza, afu kwa sababu yule anaamua kwa haki, ataamua kama ni kweli au sio kweli. Na ukipenda kwenda kulivunja bomba, we kalibomoe tu, ila utakutana na mwenyekiti wa kijiji. Unaona wanakijiji wote watakusanyika kwako, watachukua ng'ombe kama faini. Sasa hapo ndo utajua kwamba uvunje bomba la shilingi 5,000 ulipe ng'ombe wa laki ngapi? 5. Kwa kama kuna wananchi wanawaza kwenda kuvunja mabomba, naomba waahirishe, watafute shughuli nyingine ya kufanya. Hiari yashinda utumwa. Mnauelewa msemo wa Kiswahili eh? Hiari yashinda utumwa. Naomba wote tuhiari tupate maji. Tutii sheria bila shuruti. Tupendane. Ila kama kuna ambaye atapenda kulazimishwa, basi tunapenda, kwani kazi yetu ni nini? Si ni kufanya hivyo eh? Ndio hivyo. Mimi niwashukuru sana. Na imani hakuna swali kwenye haya eh?
Mimi nimewashukuru sana kwa huu wito mlioitikia kuja kutufungulia maji. Kwanza kina mama wana shida, wanabeba ndoo kichwani na mtoto mgongoni. Sasa mmekuja kuwatua zile ndoo kichwani. Nashukuru sana, naomba hizo salamu zimfikie Mheshimiwa Rais. Sema kwamba hao akina mama wa kata ya Nyambureti wameshukuru sana, hata akina baba. Naomba akina baba mtuunge mkono. Sema oye. Ndio. Sasa jambo lingine ni kwamba vijiji vilivyotengewa kwa sasa hivi kupelekewa maji ni Monuna na Nyambureti. Je, Mgusuhi na Maburi na Kerukerege ni lini mradi huu utatufikia? CCM oye!
Kerukerege na Maburi milioni 700. Hamjasikia neno milioni 700 hapa? Kumbe tulikuwa tunaongea peke yetu eh? Milioni 700 wanaanza kujengewa na kitu kama hiki na mabomba yanafanya nini? Kata ya Nyambureti tunakuwa tumemalizana nayo. Diwani oye! Sasa simpigie hata makofi diwani wenu. Kwanza ni kijana huyo, atakuwa diwani hapa miaka 30. Kwa hiyo kama unajiandaa kugombea huko, katafute kazi nyingine ya kufanya, au unategemea kuhama?
Sina mpango.
Hana mpango. Ndio hivyo. Kama unategemea kugombea, jiandae. Tafuta shughuli nyingine ya kufanya. Mzee wangu ulikuwa unasemaje? Mama, nimekujibu eh?
Mkuu wa wilaya ya Serengeti na msafara wake kwa ujumla. Kwa jina naitwa Christopher Nyahende, ni mwenyekiti wa sehemu ya tawi la Mhanga kwa muda mrefu. Kwanza nawapongeza 100%, sipunguzi hata moja, kwa kazi mlioifanya. Mapungufu niliyokuwa nayo hususan yalikuwa yanalenga maji. Kuna shule mama ambayo ni ya Gusuhi, tumejengwa vyoo vya choo, vyoo vya wanafunzi ambavyo ni choo za kudumu, tulikuwa hatuna maji. Huwezi kutenga fugo bila maji. Kwa hiyo nashukuru sana Gusuhi shule mama pamoja na Maganana shule shikizi kupata mradi wa maji muda mwafaka. Nashukuru kurejesha taarifa yangu hii. Mwisho namuomba kumshukuru mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya kwa mara ya pili kutufikia kata yetu ya Nyambureti. Salamu zangu mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Nakaa.
Maji safi.
Safi.
Mimi napenda kuwashukuru viongozi mlioongozana na mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wote tuliokusanyika mahali hapa kwa mapenzi ya Mungu.
Tuende kwenye swali.
Mimi nilikuwa naomba jamani, Na kwa jina naitwa Jane Nestori Kiroche, ni mwenyeji wa Mununa.
Unaitwa nani?
Nilikuwa naomba kwa kuwa mmetuletea maji, huu mradi wa maji Sheria ndogo ndogo zile zitakazowekwa, naomba jamani zitende kazi, zisirudi nyuma, kwa sababu yani sisi wanawake tumeumia na kujitwisha ndoo za maji na watoto migongoni na kuni juu ya dumu. Naomba sheria zifanye kazi.
Asante sana. Mwenyekiti wa kijiji, sikia maelekezo ya wananchi. Sheria zifanye nini? Zitumike. Mama, hawa ndio wasimamizi wa sheria. Sasa siku nikikuona ofisini kwangu, cha kwanza uwe na malalamiko, cha pili niambie kwanza. Karibu swali.
Ni mjumbe wa serikali ya kijiji Mabuli. Mimi kero ninayoipata ni juu ya hicho chanzo cha maji ambacho wananchi wanalalamika sana, wanasema wajumbe wa serikali ya kijiji mmelala, mradi umeuzwa, sijui umeenda Mununa. Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi kwamba wale wanapokea ule mradi na sisi hapa tunanufaika vipi? Yaani hiyo ndio shida tunaipokea hasa kwenye serikali yetu ya kijiji Mabuli. Wanalia sana wananchi walio sehemu hiyo.
Asante sana.